Yeah guys, hapa tuko viewpoint on our way to Nakuru. Bado kuko na jam. Hivi ndio situation iko, bado traffic ni kubwa sana. Hapa ni viewpoint Naivasha, it's exactly saa 1:20 hivi. We are using the climbing lane. So far traffic ina move smoothly but iko slow sana.
Na Kimende, so jam bado ni kubwa sana.
Hello. Hello. Poa, nimekutafuta, habari yako? Hiyo simu wacha kuseti hivyo. Usipenge hivyo, usiseti hiyo simu hivyo. Ako on, usimcall muongee naye. Okay, ni sawa. Hello. Ah, nimepata alafu sasa tena tunakuja tunagoma kwa jam tena.
Mbaya mbaya sana. Ni kama ile ya jana. Sijui leo ni mikosi gani. Nilikuwa nachukulia ile jana tu. Kumbe anasema hata heri angeenda na ndege. Sasa kama anafanya kazi kwa director atakosaje pesa? Ni around 6000, si ndio? Ananiambia hata angeenda na ndege. Jana yenye aliona kwa barabara alilia kwa barabara. Ni mbaya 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 kabisa. Ni hivyo same same kabisa. Hiyo line yote tatu.
Finally hapa ni Kimende.
Haya. Hello. Anasema tumpigie sahii muongee naye saizi.
So current update as for now, so right now ni saa 2, ni kwamba all the vehicles ambazo zinaelekea Nairobi ziko sawa. All the vehicles from Naivasha to Nairobi side yao iko sawa, but for us who are going to Nakuru or Naivasha ndio bado lanes zetu hazijafunguka. We are still moving slowly. Yeah, all the vehicles going to Nairobi, they are smoothly. Zinaenda vizuri, hizo zote zinapita ni vehicles heading to Nairobi. Side lane yao iko clear, but our lane to Nakuru we are still stuck. Right now ni saa 2. So far tumestuck since 7, now it's down 1 hour. So that's the update ambayo iko for now. We'll keep on updating you more and more vitu zikikama up. Stay tuned.